Census sio kitu kigeni. Kenya huwa inahesabu watu wake baada ya mwaka 10. Mara ya mwisho tuhesabu watu ni mwaka 2009. Sasa tunahesabu mwaka huu, mwezi huu tarehe 24 usiku. Na muonavyo mahali niko saa hii karibu kilomita 30 ndani ya Uganda. Mahali wafugaji wote kutoka Kenya, West Pokot wamekuja kuchunga mifugo wao. Na naamini sio West Pokot peke yake ndio Wakenya wameenda nchi ingine ya jirani. Lazima kila kaunti yenye iko boda wako na hii challenge. Wale wa Trans Nzoia kuna wengine Uganda, wale wa Turkana kuna wengine. Kwanza wa Turkana wengi wako huko karibu Moroto, kwa Karamoja. Busia hivyo hivyo, Migori hivyo hivyo, Wamasai ya Narok na Kajiado wengine wamevuka Tanzania kufuga kuchunga ng'ombe yao. Nimeongelesha hao watu, serikali ya Kenya kupitia national government officials wenye wako Kapenguria kiongozwa na county commissioner, wanajua wachungaji wetu wako humu. So tunataka nitoe appeal wenye wanaweza kunisikiza saa hii, musikose kuhesabuliwa, murudi makwenu ndani ya huko boda, ndani ya Kenya. Mtafanya plan, wale mtu mmoja mmoja akae na ng'ombe, alafu tuone vile national government imepanga kusaidia nyinyi. Kama kaunti ya West Pokot tunataka kuhakikisha wale wa Kenya kamili wenye kwao iko West Pokot wasikose kuhesabuliwa. So mtu yeyote yule ambao unanisikiza saa hii, najua East African Protocol ni nzuri sana, inakubaliana sisi tuchunge ng'ombe yetu Kenya, tuchunge Uganda na tushare pia resources yetu ya maji na pasture. Lakini wakati ya kuhesabuliwa unajua kweli, na sio kitu kigeni, sababu unakumbuka kwa Biblia hata wakati ya Yesu kuzaliwa watu walirudi makwao kwenda kuhesabuliwa. So hii ni haki yetu, ndio tujue idadi ya Wakenya ni wangapi, na tujue pia kwamba Commission for Revenue Allocation pia hutumia idadi ya watu kama factor ya kugawa resources. So watu wangu wote wa West Pokot, please munisikize saa hii, ni wakati ya kurudi nyumbani, muhesabuliwe, ndio hata nchi yetu ijue tuko na idadi ya watu wangapi. Unapopewa madawa kama sasa nimeleta dawa saa hii ya kutibu ng'ombe, sababu benki yetu ya watu ya West Pokot pastoralists kwa ujumla ni ng'ombe na mifugo. Ikitibu haya magonjwa vile nilikuwa naongea saa zile, inamaanisha tutakuwa tumeinua uchumi yetu. Na tunapohesabu hao wanyama na kujua idadi yao na kuinua afya yao, nyinyi pia mupate haki yenu huko, ndio nipate pesa ya kuwahudumia. Asante sana.
Wanasimamia mambo ya census wajionee penye tuko. Hii mahali tuko ni Uganda, na wafugaji wengi wako humu wakifanya malisho, na ile siku tutafanya census wengi wao watapatikana huko. Yangu ni kutoa wito kwa wengi, ikiwezekana wote, hiyo usiku ya kuhesabu watu wao wameingia Kenya, na hata ikiwezekana, because these people are known by their kraals, we want to ask the government of Kenya through regional integration kwamba watume enumerators wakuje sehemu hizi, wakuje wahesabu watu, sababu services kama hii ya ng'ombe hawa ndio watafaidika, because if they are left out it means hawatapata allocation kwa pesa, na itakuwa ni vigumu kuwahudumia kwa upande kwa kuwafikia kwa services kama hii sasa ya vaccination ama ya livestock treatments.
Shaki.
Meli. Meli la gane. Ata yelo le ba. Wa ko ji. Wa ba go ji yo ngu za ru. Ta ba ta be be abe go. Ya ta ba na bo.
Mwandishi habari.
Anza kuandika tu.